City, zile za nyumbani Mbeya City. Mimi si mtu wa Mbeya. Ni Mbeya City, Tanzania Prison na Ihefu.
Eh.
Ndio.
Hizo ndo timu ambazo unazipenda na zote ziko Mbeya.
Ya zote ziko Mbeya hizo.
Okay.
Ndio, yani ndo timu ambazo pendwa sana nazipenda.
Mm. Ay, ay, ay.
Yes, na si tunajua ukiangalia wachezaji wa Mbeya wanakuwaga makatili. Kuna mchezaji yule wa Tanzania Prison anaitwa Benjamin Asukile.
Mhm.
Amenyoa kama director Onesmo. Sijui anakuwa hana akili, sijui anakuwa na kipara.
Anakuwa ana kipara.
Sijui kuna siri gani mtu akinyoa kipara na asajigwa.
Mm.
Yaani akinywaga kipara automatically.
Mhm. Mm.
Benjamin Asukile ukimzungumzia Benjamin Asukile akikabidhiwa mtu, aidha mtu atoke, yani atoke aseme mimi sichezi kocha au aumizwe. Benjamin Asukile hatari.
Ana nini? What's so special about him? Ana kupiga mashuti au? Eh?
No, yule power afu nguvu afu mashuti, ana kitu kinaitwa kwenye mpira, kitu kinaitwa concentration football.
Ah. Oh. Ah.
Huwezi ukaelewa we ni mambo ya mpira.
Aelewa, najua mambo ya mpira. I know a little bit about it. I know about it.
Counter attack unajua?
I know about it, about hizo vitu za mpira, lakini huyo uliomtaja, by the way, I don't even know him. Like I've never heard of him.
Benjamin Asukile.
Yupo kwenye timu gani?
Nanili yuko hapo Tanzania Prison. Alafu kuna wachezaji we Tanzania Prison.
Ana nguvu sana.
Manake si Tanzania Prison.
Ni mfungwa.
Tanzania Prison timu hiyo. Eta Benjamin Asukile. Hamna, si ni timu ile pale ya jeshi za
Ah, okay. Ah, okay, kwa hiyo unafanya sana mazoezi, si ndio?
yule mazoezi. Kwa sababu ukiangalia hata kichwa chake Benjamin Asukile. Yaani watu wanasema Benjamin Asukile ni bora akupige na mguu kuliko akupige na ngumi, au akupige bora mtu akupige hata na mkono kuliko na kichwa chake kile.
Eh.
No. Kwanza kuna siku nakumbuka Mlima Mbalizi kule kule Mbeya, gari lilikwama.
Mm. Mm.
Watu wengi walikuja kusukuma, lakini wakamuita, alisukumia kichwa tu, gari likaenda zake. Benjamin Asukile wa Tanzania Prison. Kwa hiyo automatically timu za Mbeya mimi ndo nazishabikia sana.
Ndo unazishabikia. Na wachezaji gani watatu na wakubali sana Tanzania kwa tufanye overall like hiyo is it EF I have?
Kuna IHF,
Mm.
kuna Tanzania Prison na Mbeya City.
EF, IF, is it EF or IF?
IHF, IHF.
EF. Tanzania Prison na Mbeya City.
Yes.
Sasa tunachanganya Simba, Yanga na Azam na Tabora, ile ya Singida ile wanaotupenda kutusikiliza wanaitwaje wale?
Azam, Tabora, nani?
Eh?
Singida Black Star.
Ehe. Wanapendaga sana kusikiliza Lavidavi. Hizo timu zote.
Na wanapenda mapenzi.
Yeah.
Hawapendi mpira.
Wanapenda, lakini mpira ni, unajua watu wanachanganya.
Kuna part. Yes.
Mpira ni is just like a hobby. Unajua ndio ni kwa wao ni professionalism, lakini tukitoka kucheza mpira lazima utasikiliza kipindi cha mahusiano.
Yeah.
Mfano mimi mchana siwezi kuongea mambo ya mahusiano. So probably usiku this is the right time. So kwa timu zote za Tanzania wachezaji kuwa kwa watatu na wakubali ni wapi?
By the way, mtu yeyote akiambiwa taja wachezaji watatu nao wakubali, lazima uangalie kitu kinaitwa quality, quantity, concentration, mind,
Mhm. Mm. Mhm. Consistency.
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 What?
Consistency.
Consistency na confidence.
Mm.
Yes, katika wachezaji watatu nao wapenda mimi, by the way, almost wachezaji wote wanaochezea ligi kuu ya Tanzania au ligi kuu ya NBC, by the way wanafanya vizuri, sasa wapo kwenye timu zao.
Mm. Mm. Hizo za okay.
Unaona?
But you have your top three.
Okay, only top 3.
You okay, tufanye top five kwa tano.
Watano.
Mhm.
Okay, first all, na kutajia hao.
Mm.
By the way, kama nilivyosema wanafanya wote vizuri, but kuna Benjamin Asukile,
Mhm. Number five.
kuna Faisal Toto, Dickson Job, Kibwana, Mwamnyeto,
Number four. Bado mmoja.
Mgunda.
Watano. Hiyo ni top five.
Mgunda mchezaji
Mgunda sio yule kocha Juma Mgunda.
Hachezi mpira Mgunda?
Mgunda, kuna Mgunda wawili.
Uh-huh.
Mgunda wanamcheza Mgunda mchezaji, Mgunda kocha.
Kocha si naye anafanya naye si anafanya vizuri.
Tumtaje, okay.
Mchezaji, okay, mchezaji
Mchezaji mmoja wa maisha wanani watano.
Chama,
Mm.
Mayele,
Ah ah. Chama sasa hivi watano jumla. Mayele sasa hivi hayupo tena Tanzania.
Mayele hayupo?
Tanzania hayupo, achezi tena Tanzania. Hujui hivi vitu, yuko anacheza sehemu nyingine.
Oh, sawa. Sawa.
Alright, na katika usikilizaji wako wa muziki, ni wasanii gani watano unawakubali sana Tanzania?
Ndio. Mimi nisikufiche wasanii. Unajua by the way soko letu la muziki Tanzania linafanya vizuri in worldwide, you know?
Sana. Mm.
Wasanii watano.
Mhm.
Wasanii wengi wote wanafanya vizuri.
Mm.
Lakini pia mimi mwenyewe ni msanii na nyimbo yangu.
Mm.
Kwa nijitaje tu mimi mwenyewe namba 1,
Okay. Mm.
namba 2, ya namba 2 Diamond Platnumz, Alikiba, Chui, Vanny Boy,
Mhm. Mhm. Wanne, bado mmoja.
bado mmoja.
Mhm.
Wasanii wote manake hata Singeli hata nini,
Yeah, your top five. Watano.
au nianze upi?
Unaweza ukaanza upya.
Kuna Bahati Bukuku, Ambwene,
Aha. Mhm.
Diamond,
Mhm.
Mboneke, hajafika watano,
Bado mmoja.
na Ivani.
Huwa unasikilizaga nyimbo za Bahati Bukuku? Ni nyimbo gani unaipenda?
Dunia hai alikuwepo jana tupa tupa, alitupa vitu vyake. Yani kuna nyimbo inaitwa Mzee Tupa Tupa.
Yule ni mtu wa kabila lenu, eh?
Bahati Bukuku, Mnyakyusa.
Yeah, okay.
Yes.
I wonder you listen to Bahati Bukuku.
Ya, nyimbo zake zina ujumbe fulani hivi. Yani inakuwa sio kwamba nyimbo zingine hazina ujumbe, zinakuwa na drama fulani, yani historia sini, story fulani hivi ambayo unawishi utamani kwamba alikuwepo mama mmoja sijui alizaa nini na nini sijui hivi akapata zinduna.
Mhm. Mm. Mm. Storytelling.
Yes.
Anafanya kama like anaeleza story.
Yes.
Okay.
Pamoja na Ambwene Isaya Misuli ya Imani, nayo ni storyteller, anaimba anafanya kama storyteller.
Mm. Yeah, okay.
Kama ulivyosema Ambwene Mwasongwe naye ni Mnyakyusa.
Ah, kwa hiyo unathamini sana vitu vya kwenu.
Nyumbani kwanza Diva the Boss.
Okay.
Hey, wewe vaa viatu vyangu ungekuwa wewe.
Nakuelewa. Mwenyewe watu wa kwetu Tanga na wa favor. So I love them.
Kweli Tanga. Unajua mimi Tanga sikuamini kwamba wanavyosema mapenzi yalianzia Tanga.
Yeah.
Lakini baada ya kukufuatilia nikasema automatically kweli mapenzi yalianzia Tanga.
Mm.
Si ndio huko eh?
Yeah, Tanga kuna mapenzi.